What's going on? It's your girl Stacy from Zamaradi TV and this is Talk and Trend. Wiki hii bwana, nimekutana na kaka anaitwa Emmanuel Samson. Kama nyie ni watu wa mitindo, watu mnaopenda fashion, then perhaps umeshamuona ni CEO wa Expensive Husband Brand. Na leo tumebarikiwa na uwepo wake hapa Zamaradi TV. Karibu sana.
Asante, mambo.
Poa. So, Emmanuel, najua umepata umaarufu mitandaoni, lakini pengine kuna watu, okay, mimi nilikuwa nakuchungulia toka muda, but pengine kuna watu ambao wanataka kufahamu Emmanuel ni nani. Unaweza ukatuambia Emmanuel ni nani na Expensive Husband Brand ni kitu gani exactly?
Okay, Emmanuel ni mimi ambaye wanamuona hapa. Emmanuel ndiye mkurugenzi wa Expensive Husband. Yeah, Emmanuel ni fundi, mimi ni fundi na shona.
Okay.
Yes, lakini kwa haraka haraka nadhani Emmanuel Samson ni mimi na ndiye mhusika wa EHB, kijana mwenye miaka kadhaa, Mtanzania, halali kabisa, mzaliwa wa mkoa wa Mara, lakini ni mjasiriamali.
Okay.
Kwa ufupi ni hivyo, tunadhani huyo ndio Emmanuel Samson.
Kwa wale ambao wanataka kujua hiyo miaka kadhaa ni mingapi?
Siwezi kusema.
Confidential.
Siwezi kusema.
So kwa haraka haraka, najua kuna watu pengine hata wanakutazama huko nyumbani na wanautamani kuweza kuingia katika mtindo ama kujua tu if I want to be a fashion designer naweza nikaanzia wapi, especially kwa mtoto wa kiume. Kama tunavyofahamu society yetu bado haijafunguka sana kwenye hilo swala, bado kuna mafikra ambayo bado watu wanayo. Kwa hiyo labda unaweza ukatuhadithia journey yako wewe, yani njia yako wewe kuanzia ulivyoanza, ulivyoamka siku hiyo ukasema mba leo mimi nataka kuanza kuwa mwanamitindo, nataka niwe fundi, ukaanza kujifunza. Unaweza ukatuambia ka historia kafupi cha EHP na wewe?
Okay, kwa ufupi nadhani mimi yalikuwa ni maisha yangu. Nilikuwa nikiishi kwenye maisha ya kupenda fashion na urembo kwa ujumla. Kwa hiyo nilikuwa ninafuatilia watu wanaofanya hivyo vitu, lakini sikuwahi kujua kama ndiko napaswa kuelekea. Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo nilianza kujihusisha na modeling Morogoro. Kwa hiyo nilikuwa naandaa matamasha ya modeling, nilikuwa na fashion show kadhaa. Kwa sasa kote huko ni kwa sababu nilikuwa navutiwa na hivyo vitu. Kwenye kuinvest mwili wangu, kuinvest kwenye muonekano wangu. Kwa hiyo nikawa naona kuna kitu kinanivuta kufanya fashion. Ila baada sasa ya kumaliza kazi, kumaliza chuo, kufanya kazi, baada hapo nikaona sasa naweza nikaifanya fashion designing kama sehemu ya ajira yangu, iwe ni full time ni kazi. Lakini nikaona kuna uhitaji wa mtu kama mimi kwenye fashion, kwa sababu nimekuwa kwenye tasnia ya fashion, nimekutana na watu ambao wanafanya fashion Tanzania hapa, nimeona ubora wao, nilivyojiskani na mimi nikaona kwamba tasnia inahitaji mtu kama mimi. Kwa hiyo nikasema kwa sababu inahitaji mtu kama mimi, ngoja niangalie fursa ni zipi, je, mimi najiweka katika engo ipi? Lakini niliamua tu kuwa committed kwa sababu tasnia ya fashion kidogo ina maneno maneno mengi sana.
Kweli.
Lakini roho wa Mungu aliniongoza, nikajivika tu ujasiri, nikasema ngoja nikabadilishe hii mindset. Na lengo langu ni kubadilisha, yes, lengo langu ni kubadilisha mindset kwamba fashion ni maisha.
Najizima data. Right.
Fashion ni maisha ya kila siku.
Lifestyle.
Sasa hatuwezi kuiwekea matabaka. Mimi nitaenda kutoa hayo matabaka.
Okay.
Na I will do that. I will do that.
And I think unafanya kazi nzuri sana so far. So kuna kitu hapo kabla sijaruka kwenye swali langu linalofuata, umeongelea kwamba kwa chuo kuna watu wengi wanahisi labda kuweza kuingia katika tasnia ya mitindo lazima niwe nimesomea mambo ya fashion, lazima niwe niende degree fashion design, labda niende nje nifanye nini. Labda unaweza kuambia watu before ulikuwa unasomea nini na kitu gani kikakutoa kwenye huo mstari ukaona nilichosomea hapana, ama labda kitu ulichosomea nacho kilisaidia kwa namna yoyote katika kazi unayoifanya sasa hivi?
Hauwezi amini. Mimi nimesoma vitu tofauti kabisa. Mimi nimesoma statistics and mathematics. Kwa ni tofauti kabisa. By the way, mimi ni baada ya kumaliza chuo, I think lifestyle yangu, lakini kurelate nilichosomea na ninachokifanya ni vitu vile tofauti. Yeah, yani ni tofauti kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafanya as long as roho yako na unaona energy yako kwenye unachotaka kukiportray.
Right.
Kwa mimi elimu yangu na ninachokifanya ni vitu vitatu tofauti, lakini sio mbaya kuwekeza au kusoma fashion kwa sababu ndio inakufanya unakuwa very professional. Na nimesomea kidogo tu.
Hii ndio ile tunasema mwalimu wa math, logarithm haikunisaidia chochote.
Yeah, very true, very true.
Okay, so Ukiachana na kuwa mwanamitindo, tunajua kwamba in a way tunaweza pia tukakuita influencer. Japo ni mambo ya fashion bado mambo ya style, na tuliona kwamba kuna ulikuwa unafanya muda, I remember kuna kipindi ulikuwa unaonyesha mapishi, juice, by the way nakudai juice mpaka leo. Right? So then one day nikakutana na content yako, nadhani ulikuwa umedress as mwanadada. Je, unahisi kwanza unahisi content yako ya mitandaoni kwa namna moja ama nyingine imekusukuma brand yako? And pili, okay, tuanze na hilo kwanza alafu tutarudi kwa mwanadada, okay?
Yeah, okay. Mimi nadhani nilidevelop zile types za zile content kwa sababu nilikaa nikawaza, tasnia ya fashion ina watu ambao wanaifanya.
Right.
Mimi ni mpya, nataka kudevelop kitu kipya ambacho Watanzania hawajazoea. Kwa sasa nikasema ni kwa namna gani naweza nika create awareness kwa watu kwenye mitandao. Niliamua kujivika uhusika tofauti ili niweze kupresent something else, ili niweze kusell something indirect. Kwa niliamua tu kufanya vile, niliamua nijivike uinfluencer wa brand yangu kufanya kitu kingine on behalf of my brand.
Okay.
Let's say nimchague, nimtafute labda comedian. Nimwambie you as a comedian create content kwa ajili ya kufanya awareness ya brand yangu.
Yeah.
Kwa nilijivika ile character ili tu ni generate awareness, na nilipata awareness, ndo tukakutana na wewe, nikakutana na watu wengi. Kwa hiyo awareness niliyoitengeneza kupitia hizo content zangu ndo imefanya mpaka sasa hivi EHB iko hapa.
So yule mwanadada tunayemuonaga yule, ile ana jina yule dada?
Ah, ana jina.
Hana jina.
Ana jina, ana jina.
Okay, na ulivyoanza kumtumia, hakuna watu waliokuja kwako waka crush or like, kwa nini una dress up like this?
Hey, Watanzania ni wazuri sana kwenye kucrush.
Oh.
Watanzania waga wanahisi kwamba wanamuonea mtu mema sana kuliko yeye anavyojionea mema. Hakuna mtu anayekujua wewe zaidi ya wewe.
Ndio unavyojijua.
Kwa hiyo the moment umeona unapaswa kujudge, lakini yule mtu muhusika anajua zaidi ya unavyojua.
Yeah. Keep it to yourself.
Kwa hiyo walikuwepo na niliheshimu, na kwa namna moja au nyingine walikuwa sahihi, lakini kwa the time na nilichokuwa nakitaka kwa muda ule wasingeweza kunidistract kwa engo yote ile.
Okay.
Yeah.
All right, that's really interesting. Haya, tunaendelea. Kuna pia watu wengi huwa wanaongelea upande wa designers, nguo za madesigner wa Tanzania a little bit too expensive. Labda ukaweza kuwaambia mtazamaji, pengine kuna watu wanajiandaa na harusi or graduation or kitu chochote or maybe just office wear. Sawa, you do mostly men wear, si ndio, men's wear. Kwa labda tuambie price range yako ni nini na una specialize, sawa ni suti, but suti za aina gani, kaunda or like suti za aina gani, yeah?
Mimi tukianza na suti za aina gani, mimi nashona na design official wear creative. Hiyo hiyo unayoiona kaunda, lakini mimi na create something different. Lakini nashonea wanawake, wamama na wanaume pamoja na watoto. Lakini ukiacha hivyo, sisi price range yetu sio kubwa, yani kila Mtanzania, kwa sababu kwenye moja kati ya objectives za EHB tulikuwa tuna target kila Mtanzania awe na muonekano mzuri. Tunaona mataifa ya wengine watu hata maofisini wamevaa suti, wako very smart.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa natamani kupitia EHB tuweze kutengeneza vijana ambao wako presentable, waweze kuvaa kwa gharama, kwa sababu material kinachoifanya suti iwe gharama kubwa ni material. Kwa mimi kwangu ofisini kwetu EHB utapata suti sio chini ya 150,000, kuanzia 150,000 mpaka 700,000 mpaka milioni 2 utapata suti yako na material ambayo tunatumia kwa ajili ya kudevelop, kutoa kitu ambacho nakihitaji.
Inategemeana tu na material unayotumia.
Yeah.
So kuna wengi huwa tuna tabia ya kwendaga Google huko sijui YouTube tuangalie motivational speakers. Sijui nikitaka kusucceed, nikitaka kuendelea, nikitaka kufanya nini inabidi nifanyeje. Lakini huwa tunasahau kwamba wale watu huwa wanaongea kwa uhalisia wa nchi zao, uhalisia wao. Mimi huwa napendaga kumsikiliza mtu ambaye ni ametoka nyumbani, ambaye ana struggle, unamwona ni mtu ambaye ana hustle, si ndio? So labda utuambie ama mwambie mtazamaji wetu a day in the life of Emmanuel Samson kama CEO wa EHB ikoje? Kuanzia unaamka mpaka unalala. Ikoje siku yako ya kawaida, hii siku ambayo unasema leo naenda kulala kidogo nimejinyoosha. Siku yako ikoje?
Okay, mimi sina ratiba nyingi kwa sababu mimi ni mtu wa nyumbani na ofisi yangu iko around my place. Kwa hiyo mimi naamkaga mapema sana saa 11. Saa 11 nikisali, ni sala tu fupi ya kumshukuru Mungu, lakini naenda mazoezi. Nikitoka mazoezi, nafanya mazoezi masaa 2.5. Baada ya kufanya mazoezi narudi nyumbani kwa ajili ya kupata breakfast.
Okay.
Napenda kula, kwa lazima nile nishibe. Baada ya hapo sasa naandaa kazi za siku husika, na kaa na timu yangu, kila mtu nampa kazi yake anapaswa kufanya. Baada ya hapo sasa mimi ninaingia kuanza kudili na wateja.
Okay.
Kazi yangu inakuwa ni kudili na wateja. Naangalia, je, ni kitu gani nikiweke kwa wateja, ni kitu gani ni share kwa wateja, je, ni mteja, yani kumhudumia mteja. Niliona sasa kwa sababu sasa hivi wateja wanahitaji kupata mtu awe karibu nao. Kwa hiyo nikaamua timu ifanye kazi, mimi ni focus na wateja. Kwa baada hapo nitawatrain wateja, kama kuna sehemu ya kwenda kumtembelea mteja nitaenda, kama hakuna kitu kingine basi nitakuwepo ofisini pale kwa ajili ya kuangalia kipi kimekaa, kitu gani kinatoka, anakuja nani, hivyo. Baada ya hapo jioni kama kawaida nitapata chai yangu. Baada ya chai yangu tutapata sala za jioni na familia pale. Basi nalala saa 4 kamili nipo kitandani.
Saa 4 kamili yuko kitandani. So nimependa hapo kuna kitu umeongea, unaenda kwenye timu yako, una delegate tuseme, unapatia kazi za kufanya kwa siku ile, to do list yao. Kuna kitu ambacho huwa watu wengi wanaongelea, unawezekana umeanza kama mwanamitindo, but the more biashara yako inakuwa, the more unafika point hufanyi tena ile kazi. Is that true? Na je, mtu anaweza kanavigate vipi? Kwa sababu mwingine pengine anasema mimi nataka kuwa mwanamitindo, sitaki kudeal na mambo ya account, sitaki kudeal na vile. Unaweza ukamshauri vipi huyo mtu ambaye bado yuko kwenye hiyo stage ana hesitate aingie huku aende kule?
Okay, sasa unapotaka kukianza kitu mwanzoni kinahitaji sana muda wako. Lakini ukisha kipush kikafika katika engo nzuri akikuhitaji sana. Kwa hiyo mwanzoni lazima ikuhitaji wewe. Yaani mwanzoni lazima uhitajike kwa sababu lazima uhakikishe kitu kinachotoka kina quality unayoitaka. Yaani ujiridhishe. Kwa hiyo kwa muda ukitaka kukidevelop, let's say unataka kuingia kwenye fashion, lazima uipe muda kwanza. Kabla hata kuweka pesa, muda, akili. Baada ya kufanya jifunze, yani jua. Baada ya kufanya hivyo, baadaye sasa ndo unaweza ukamwamini A, B, kwa sababu unajua hata akipita huku unajua namna ya kusolve.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kikubwa zaidi ni lazima uipe muda. There's no way hauwezi ukafanya, wanasema mshika mawili moja umponyoka.
Moja uponyoka.
Kwa hiyo kama unataka kufanya you have, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeajiriwa. Mimi nilikuwa mtumishi wa umma kabisa.
Okay. Oi.
Nimefanya kazi. Nilikuwa mtumishi wa umma kabisa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ofisini kwangu kuna changamoto hizi, lakini niliamua kuchagua kitu kimoja. Nikaacha huku, nikashika huku. Kwa hiyo sasa hivi nipo EHB, tunaendelea kupambana.
Aha. Mapambano ya kawa, kama kawa. Okay. Kuna changamoto gani ambayo unaiona kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye tasnia ya mitindo? Yaani kitu gani ambacho anapaswa akitegemee anavyotaka kuanza?
Ambacho inabidi ukitegemee ni tunasema society torture. Tunasema torturing ya jamii. Jamii lazima ikushangae. Jamii lazima ikuone kwamba wewe, let's say kama mimi nilikotoka, asili yangu na ninachokifanya, wengi wanasema how mtu wa Musoma na fashion wapi na wapi. Sasa ona kinachokuja hapo ni jamii.
Kweli.
Jamii yani society ina impact kubwa sana kwenye vitu vingi sana, kufanikiwa na kufeli.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo I think kubwa sana ni jamii. Lakini huwezi amini, ukiwa very jasiri ukafanya hiyo hiyo jamii itakusupport, utashangaa.
Itakugeukia.
Yani itakusupport utashangaa.
Wanasema kila mtu alikataa mpaka kilivyofanyika.
Yeah.
Yeah.
Yeyote unayemwona amefanikiwa hapo unamwona sasa hivi kila mtu anamtaja namba moja, alikataliwa.
Anakubali. Na yeye kuna muda ilifika watu walikuwa wanambia wewe hujui kitu wewe.
Yeah. Yeah, lazima.
So kuanzia, okay, tumeongelea historia yako ulivyokuwa chuo, tumegoma kutaja miaka. Basi tupe time frame ya muda gani upo katika hii tasnia. Na baada ya hapo naomba tuambie kitu gani ambacho umeona kuna mabadiliko katika tasnia hii ya mitindo toka uanze mpaka sasa.
Okay, mimi nipo kwenye tasnia tangu 2023, 23 mwezi wa 7 ndo niliacha ajira yangu nikaingia kwenye fashion. Kwa hiyo nina almost miaka mitatu almost, kama sio miwili. Yeah, lakini na umesema na changamoto eh? Yeah. Changamoto stage tasnia ilipofika sasa hivi. Kiukweli sasa hivi Watanzania wamechangamka. Hata ukiangalia events wakienda hawataki kuwa kawaida.
Yeah.
Inafurahisha. Yaani sasa hivi hata wateja wanaokuja Akija nasikia Mr. Code, nataka niwe tofauti kidogo. Hiyo inafanya tunaona kwamba people wanaingia, na ukiangalia page kubwa, ukiangalia watu, ukiangalia vitu vyao vinaenda kwa sababu wako tofauti. Sasa Watanzania kuna vitu tumevikariri, kwa hiyo inasaidia kwamba Watanzania mwamko umekuja, awareness imekuja, madesigner wamejitahidi kuwabadilisha.
Yeah.
Kwa hiyo tunakoelekea tunaamini kwamba tutabadilika in a good way.
Tutaendelea kukua.
Yes, in a very good way. Na ndicho ambacho tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenye kubadilika kuna ubaya na uzuri. Kwa hiyo tupate ile transformation ambayo itakuwa in a very good way, kwa tuipeleke Tanzania yetu katika level nyingine.
Okay guys, that was Emmanuel Samson aka Mr. Code. Tunataka sasa tumpeleke kwenye segment yetu pendwa ya Be Honest. Je, atakuwa mkweli na maswali tutakayomuuliza? We're about to find out.
So let us be honest, tuwe wa kweli kidogo. Okay, ukiwa kama mbunifu wa mavazi kwa jinsia yako, watu washakuona namna gani? Okay. Nikiwa kama jamii inaamini kwamba tasnia ya fashion ipo na wanaume ambao sio wanaume. Kwa hiyo muonekano wako unaweza ukakufanya wakakuportray kwamba fashion ni ya wanasema gays. Kwa hiyo hiyo ishawatokea. Saa nyingine unajikuta kwenye comment section, lakini tunapotezea tu kwa sababu mwisho wa siku ukweli wa mtu anaujua mtu mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo nadhani hizo ndo ambazo zinasemwa semwa sana. Okay, karatasi ya pili inasema superstar gani Tanzania na nje ya Tanzania unatamani kumvalisha? Ukweli ni kwamba mimi natamani masuperstar wa Tanzania na nje watamani kuvalishwa na mimi. Sio kwa ubaya, lakini sitamani na waheshimu masuperstar wote and I really appreciate na naona kazi yao, lakini mimi natamani wao watamani kufanya kazi na mimi, ila sio mimi nitamani kufanya kazi na wao. Okay, be honest. Karatasi inayofuata inasema unahisi wabunifu wa mitindo waliokutangulia wanafanya bidii ya kutosha kukuza tasnia ya fashion? Yeah, wanajitahidi kwa nafasi yao, wanafanya kiukweli. Huwezi you can't, wanafanya. Tunaona matokeo ya efforts zao and we really appreciate. Tunaomba wafanye zaidi na zaidi, wasichoke. Kikaratasi kingine kinasema kazi gani uliwahi pata ikakutia stress sana na kwa nini? Okay, kazi pekee niliyopata ikanitia stress na kwa nini? Niliwahi kupata mteja mmoja mdada, nikamshonea suti tatu. Yule mdada alinipa complication sana na nilikuwa sijapata ile psychology nzuri ya kudeal na wateja. Nakumbuka nilishona nguo yake sita hivi. Yani sijui, lakini sidhani intention yake ilikuwa ni ipi, ila alinipa stress sana, alinipa stress sana, lakini nilimsamehe na Mungu ambariki sana. Alinifundisha kitu. Be honest. Karatasi yetu nyingine kama fashion icon gani Tanzania anasifiwa sana lakini hamna kitu pale. Fashion icon, fashion icon, fashion ambaye kiukweli si ma fashion icon ambao mimi nawafahamu nawafuatilia, they are doing the best. Yeah, ambaye ana nani afu anazingua, sijaona. Mimi wote ambao nawafuatilia Bongo na wanafanya fashion, they are doing the best. Nisiwe mwongo kwenye hilo, kiukweli wanajitahidi, wanafanya vizuri. Yetu ya mwisho inasema vitambaa gani ambavyo mafundi au wabunifu wengi ambavyo hufanya nguo huonekana bei rahisi, cheap? Kwa wanaume sijui kutaja vile vitambaa nadhani sitaweza, ila kuna material ya wanaume grades tofauti. Grades ya kwanza ina grades zinavyokuwa ndio inavyofanya price iwe, lakini sasa kwa Vitambaa vingi vya wanaume price yao kidogo imechangamka, na ndio maana nguo za kiume kidogo ni very very iko na gharama ya juu sana, kwa sababu price za material zao kidogo ziko juu. Kwa hiyo zile kuna majina mengi sana ya vitambaa. Kwa na yale majina yao wanatoa na kuna kopi ya vile vitambaa. Kwa hiyo kwa mafundi wanajua sehemu ambapo vinapatikana vitambaa vizuri quality, na wanajua sehemu ambapo vinapatikana vitambaa vya gharama nyepesi. Na I think quality ya kitambaa ndio inafanya suti iwe katika level hiyo.
So jamani, tumemuona Emmanuel akiwa honest. Je, ni honest kweli ama vingine tu ame ka limit ili tu astrend. Utakutrend. Anyway, sasa hivi nataka ni tumfahamu kwa undani, kwa hiyo tutamuuliza this or that. Emmanuel, naomba nianze kukuuliza. Between Martin Kadinda and Ali Remtula, who do you prefer?
Martin.
Why?
His energy in fashion ina wigo mpana sana. Martin yuko sehemu nyingi sana. Ana empower models, Martin ana empower fashion designers. Martin yuko kwenye engo nyingi sana kwenye fashion. Na huwezi amini, kati ya watu ambao the time I'm starting my brand, even Martin nilimuuliza. Kwa hiyo Alemtura, sorry my brother, it's Martin.
It's Martin on this round. Okay. Okay, so official wear or streetwear?
Official wear.
Kwa sababu designer wa official.
Yeah, official wear is everything.
Everywhere you go.
Yeah, official wear.
Okay, ukija kwenye upande wa style, Zuchu or Nandy?
Zuchu.
Ooh, why Zuchu? Eh, nimefurahi.
Zuchu ni definition of a woman. Semi kwamba Nandy sio definition of woman.
Right.
I think mimi nampenda Zuchu sio kwenye mziki wake hata. She's very strong. Mimi napenda the way she stands kwa upande wa Diamond no matter what. Yes, yani Zuchu ni wish ya kila mwanaume wa Kitanzania. Kila mwanaume wa Kitanzania anahitaji mwanamke Zuchu. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye mahusiano pia ananipeleka peleka, I feel like Zuchu, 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 she's the best.
Kabla mbele unakubaliana na hiyo. Itikia tu juu kwa juu. Personally, I love Zuchu because of her music and her sense of style. But okay, I can hear you. Sawa, tunaendelea. Since tumemtaja Diamond, twende Diamond or Jux? Style wise.
Diamond or Jux? Diamond. Diamond.
Oh, na kitu na Wasafi.
No, Diamond. Diamond, Diamond.
Diamond.
Mimi namkubali sana Diamond. Diamond. Tuseme na sina hata sababu ila Diamond. Na I just appreciate him. He's doing great in fashion. Yani Diamond, mimi napenda mtu ambaye is atabiriki.
Atabiriki.
Kwa hiyo Diamond kwenye fashion yuko.
Right.
Yani is just, yani yupo ni complicated, tunasema ni complex number. Diamond is the complex number.
Okay. Haya, tunarudi kwenye upande wa silk or leather.
Silk or leather?
Leather, kwa nini leather? So joto kaboko, vyote vina joto.
Sasa ni kulingana na unaitumia wapi, ila leather, me I love shouting.
Okay.
I love tension stuff. Kwa nitaipa hiyo.
Okay. One time outfit, yani nguo ya kuvaa mara moja ama nguo ambayo tunasema timeless piece ambayo unaweza muda wowote.
One time piece.
One time.
Mimi sipendi unavaa. Sasa kwani urudie rudie? Wewe short, vaa nguo. We live once, yani tunaishi mara moja.
Okay.
Tunaishi mara moja. Yawezekana uwezi ukabadilisha nguo kila mahala nguo mpya, lakini as long as ni sehemu husika isirudiwe nguo.
Okay.
Kuna nguo za kushindia ndio nguo za ila nguo za nani? Rudie nguo bana, usirudie nguo.
Sawa, mkashone EHB, in short anajitangaza. Okay, designer ama retail? Kama retail namaanisha hizi imported. Unajua China, nini brands hivyo, Zara hizo.
Designer. Designers. We need to be creative.
Yes.
Imported. Why are you importing? What do you want to import? Just design. Inabidi tuwe hata na kila mkoa kuna designer anajulikana.
Ambayo
Ana raise ma design. Tu. Unafikiri hata changamoto ya kukosa vazi la taifa ni nini?
hilo ndo neno.
Designing. Huko hatuko, ni watu wa ila ingekuwa imesambaa ni rahisi kupata.
Yes, kwa hiyo tuwe na to create, let's create our stuffs. Imported zije tunakubali, lakini designing is the best.
Okay. Swahili Week ama Tanzania Fashion Festival?
Tanzania Fashion Festival.
Okay.
Yeah.
Now we need to know kwa nini si Swahili ni kongwe zaidi. So why?
I think Tanzania Fashion Festival. Huwezi amini, sijawahi kuhudhuria hata moja. Lakini I love the way the event is inafanywa. I think ninaipenda tu ninavyoifuatiliaga. I see, naona creative inayokuweko, yale matukio yanavyokuwepo. I think Deogratias Kitama is doing the best.
He's doing good. That's
Mwenyezi Mungu amtangulie kazi yake. She is doing the best. Doing
Amina, amina kaka yangu, natuma maombi kwako kokote ulipo. So mwisho, black or color? Nyeusi ama rangi rangi?
Black.
All the time.
Black, black. We are black. Then black is everything. Yeah, black is beautiful thing.
Black is beautiful.
Black.
Okay, everybody, who ndio Emmanuel Samson wa EHP Brands. Kama haujaona bado brand yake, sogea. I remember last week niliongelea watu ambao wanavaa vizuri, tulitaja watu wa mbele. But kama unatafuta mtu ambaye ni wa Tanzania kujua namna ya kupangilia mavazi, then you want kusogea kwenye Instagram page yake. Can you tell us your Instagram page?
Mr. Code underscore TZ.
Mr. Code_TZ. Everybody, tuseme goodbye to Emmanuel. Thank you so much for your time. Okay, mashabiki wetu wa muziki mpo, kwa wale ambao mnaopenda the ex Sauti Sol superstar Bien tuliyekuwa tunamngojea katika ziara ambayo ilikuwa inakuja hapa Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Unfortunately, tunagundua kwamba Bien ameahirisha ziara yake Dar es Salaam, Mwanza na kusema yafuatayo. Taarifa ya kuahirishwa kwa ziara ya Tanzania kwa mashabiki wetu wapendwa wa Tanzania. Tulikuwa na shauku kubwa ya kuleta ziara ya Alusa Continua mjini Arusha, Dar es Salaam na Mwanza mwezi Agosti huu. Hata hivyo, kutokana na changamoto zisizotarajiwa, tunasikitika kuwajulisha kuwa tumelazimisha kuahirisha sehemu ya ziara. Uamuzi huu haukufanyika kwa wepesi. Tanzania ina nafasi ya kipekee moyoni mwa Bien na inatusikitisha sana kuahirisha fursa hii ya kuungana nanyi kupitia muziki, furaha na upendo. Tunaelewa ni kwa kiasi gani taarifa hii inaweza kuvunja moyo na tunaomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Tafadhali fahamu kuwa hii sitisha kwa muda tu. Tunaendelea kuwa na matumaini na dhamira ya kufika Tanzania hivi karibuni, na tukifika heshima na shukrani Team Bien. Ni huzuni, mimi ni mmojawapo wa watu ambao nilikuwa nimepania, kwa wale ambao tulikutana kwa Sean Paul mwaka jana, unajua Bien alivyokiamsha ile asubuhi saa 12 tumekaa tunamwangalia Bien. So I feel very sad. So tuambie maoni yako ni nini, because personally nataka nimdm Bien haraka haraka, au sio? Okay. Moving on to the next, tunaona Zuchu is on a hot seat. Okay, kila mtu anamuongelea Zuchu, Zuchu this, Zuchu that. What is going on? Tunaona kuna picha ambayo ina trend mtandaoni sasa hivi ikimuonyesha sura ya Zuchu kama vile amechoka, like she's sick, and she posted homesick na ameandika ugali dagaa fulani na tembele na mlenda, wali na nazi, samaki wa nazi. Nikifika tu kwanza nataka kuku kidebe na wali wa seafood lovers. Uwi, Zuchu hiyo menu sijai kusikia. But anyway, tunaona kwamba hii picha ya Zuchu akiweka amesema bare face inaleta gumzo sana mtandaoni kwamba what is really going on with her? Mbona kama vile Zuchu might be pregnant? And if kama tunafikiria kweli ile ndoa yao imefanyika kwa haraka haraka, is there more to the story than we know? But at the same time tumemuona Zuchu akiwa Dodoma akiperform. Realistically, namna Zuchu anakuwaga na energy stejini kama vile alikuwa amepooza. So kuna ukweli ndani ya hiyo sentensi or not? All in all, Zuchu looks amazing. Tunaenda kwa Rema all the way to Nigeria. Rema atangaza shindano la dola 10,000, yani sana sawa sawa na almost milioni 20 na 26 hivi hapo ya USD, kama milioni 26 Tanzanian shilling, huku Milioni kama 1.2 Kenyan shillings kwa atakayebuni dance nzuri ya wimbo wake mpya Kelebu. Kwa hiyo kwa nyie madansa, mimi jamani nimeusikiliza huu mwimbo haraka haraka, umekaa kisingeli singeli. Dancers wa singeli, hebu jamani go post, nendeni mumtag huko Rema. Tulete nyumbani hii tuzo, Tanzania tunaweza. So do you think wewe ama una mtu yoyote ambaye unadhani anaweza akabuni style ambayo itatumika kweli kwa Rema ikawa trend? Let's see how that goes. Last but not least, tunamwona Zailisa amekuwa naye akituamsha huko mtandaoni, mara post hivi, mara kavaa hivi, mara nini, kama vile kuna kitu anaandaa. Last night tumeona kwamba amejizawadia gari yake mpya ya Harrier, lakini gumzo limekuja hivi, dada unalia nini kama umejinunulia mwenyewe? We don't want to say too much about her kwa sababu pengine ana la moyoni ambalo yeye kaona, you know what, labda nimejiweka sana, nimepigana na mengi, nimepishana na mengi, and finally nimeweza kununua mimi mwenyewe gari yangu. Lakini inatufanya tufanye hivi, is it really yours? Umejinunulia kweli mwenyewe? Let us know katika comment what you think. Once again, wapenzi watazamaji, muda wangu umekwisha. This is Stacy from Talk and Trends. Nyuma ya kamera yuko Rama Tozi, bila yeye hichi kipindi kisingeenda. I'll catch you guys on the next one. We out.